Asante sana kwa kutuchagua Alobo Vibes TV tena. Leo niko na Mr. Walimwengu baada ya zile sakata nyingi kuhappen na kuendelea. Leo it is the last day tujue yale ambayo tulikuwa tuyajui. Frank, mambo vipi?
Kama kawa brother.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Mifuko mingapi imehusika kutengeneza ile outfit?
Da, mifuko mingi sana brother, mifuko 50.
50.
Kwa kila mtu.
Kila mtu mifuko 50. Anyway, tukiachana mbali na mifuko 50, tuongelee issue zima ya kazi inakwenda kuachiwa, labda ni lini inakwenda kuachiwa hii kazi.
Kazi itakuwa out kesho brother. Kesho mida ya saa 3 usiku kazi itakuwa ipo out. Yeah.
Asante sana. Anyway, tukiachana na hilo swala, Frenxio kwa sasa hivi yuko taken, namaanisha Frenxio yupo kwenye mahusiano
Yeah, nipo kwenye mahusiano brother.
na nani vile? Maana 911 nikishapataga vitu mimi, waga ni simple sana kujua mahusiano ya mtu.
Nipo kwenye mahusiano na wanawake wengi sana. Yeah,
Sasa mimi nataka,
hapo ni mnatafuta uchonganishi sasa.
alright, mimi nataka umpigie mmoja ambaye mimi kichwani mwangu namfikiria. Sawa? Umpigie tu sasa hivi hapa afu mwambie baby I love you.
Ah, kipengele brother.
Umeniambia una wengi lakini nataka kuchagua tu mmoja ambaye ni maarufu sana. Mimi naamini mashabiki wanajua ni nani.
Ni Fetty Kibebe brother, ni Fetty, yeah.
Nataka wewe umpigie sasa hivi tumwambie baby nakupenda au mwambie baby tuachane. Kati ya hizo mbili chagua moja.
Brother, simu yake haipatikani, nitoka kuongea naye hapo, nilikuwa nampigia akasema simu yake imezima, anataka kuweka charge, kwa haipo on.
Kwa kutukwepa.
Hamna, siwezi nikakwepa brother.
Anyway, tuachane nayo. Hebu piga kwanza tusikie kabisa. Tusikie kabisa namba unaoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali simu yangu inasalio.
Ah,
Tunataka tujue bwana, wasanii mnatudanganya sana siku hizi.
subiri nimpigie hapa, msema da.
Kibebe kweli, kibebe kweli.
Ni mwenyewe brother.
Cholangu ng'ang'a.
Salio. Subiri kwa hapa hapa. Da. Hii hapa.
Hiyo. Tusikie una salio la kutosha. Tutakuwekea salio sasa hivi.
Ah, ah.
Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Haipatikani brother.
Tuone kama ni Fetty mwenyewe kabisa.
Fetty hapa.
Anyway, tuachane na hayo masuala ya Fetty. Issue ya copyright sasa hivi imefikia hatua gani? Kipi kilichoendelea nyuma pazia? Maana tuliona nyimbo imeweza kwenda kuwa released na mshikaji akaanguka status pale, akadondosha script ndefu sana kukuomba msamaha. Labda kipi ambacho tukijui nyuma pazia kilicho happen?
Ya brother, nyuma pazia kumepitikana mengi sana na msamaha ndo ulikuwa mkubwa zaidi. Cause alijikuta ni mwenye kosa, amejitambua, amejielewa, amefanya kosa, so ikatakiwa ombe msamaha. Ya, alianza kuongea na uongozi wangu, uongozi wangu akanipa taarifa, Nyago katufuata akatuambia 1 2 3, anataka tumsamehe nini? Nikasema hapo atakuwa ameongea na Nyago, ongea na mimi, inatakiwa ongea na mimi ili na mimi nijue nitafanyaje. Maana mkifungua hiyo kazi kabla hajaongea na mimi hapo, mimi mwachane na mimi mchukue Nyago ndio msanii wenu. Akasema poa, subiri nitakupigia simu. Alinitumia SMS nataka tuongee, nikamwambia brother nifuate nyumbani. Ya, nifuate nyumbani tuyaongee. Sema hali ika change siku hiyo. Ikatakiwa tuongee tu kwenye simu. Nikamwambia tukapiga simu tukaongea. Tukapatana tukakuwa tunaongea. Alianza kwanza kuomba msamaha, ndio ilikuwa pointi kubwa. Akanielewesha nikamuelewesha. Ya issue nzima ya nani ya copyright. Nikamwambia nilifanya vile sababu ya kuonesha kitu fulani, because usichukulie kila msanii ambao yupo humu ni shabiki yako au anakuogopa. Kwa unaweza ukafanya kitu ukasema eti ni mtu fulani, Frank sio huyo hapa. Ah, hawezi akanifanya kitu, anifanye kitu fulani. So mimi sipo hivyo, nitaka nimuoneshe tu kitu fulani pale. Na alivyokuja kwamba msamaha, kama walivyokuwa wanadai mashabiki eti mpe basi collab aachie nyimbo, mpe hela aachie nyimbo. Hapana, mimi sipo hivyo. Hajanipa collab, hajanipa hela. Ila tu ni kueleweshana, si binadamu hakuna aliyekamilika. Yeah.
Alright, mambo ni mengi sana, mambo ni mob. Lakini tukiachana nje na issue ya copyright zima, sawa? Wewe umechumbia ukweni kwake tuseme kwa namna moja ama nyingine, Fetty anahusika pale kati. Kwa hiyo msamaha ulirahisika kwa sababu ni baba mkwe ama nini?
Ya kwanza tunaangalia na heshima upande huo, inatakiwa iwepo. Kwa sababu yule ni tuseme ni mwite shemeji yangu au nani baba mkwe. Naweza nikamuita hivyo. Upande mwingine namuita bofu wangu, kwa iko hivyo. Kwa upande mwingine tulitumia hiyo njia hapo hivyo. Yeah.
Alright, tukiachana na hilo, nimesikia verse mle ndani kipindi mlikuwa mpo shooting. Verse fulani imemlenga KYZZOBOY waziwazi. Kwa nini sana hii kitu?
Yeah, brother, si verse iko wazi, kila mtu ataisikia. Obi wanaimba wanabweka. So nafikiri really wanajua Obi wanabweka so kuimba.
Yeah.
Lakini alikuwa off na akaachia track yake ya binadamu. I mean, ya binadamu nafikiri. Akaiachia hiyo track. Na hiyo track imeweza kwenda viral kwa namna moja ama nyingine. Je, mle nao pia ameweka, nyinyi wataalamu ndo mnajua hivyo vitu.
Yeah, kwa binadamu pale brother nimempa asilimia chache fulani hivi ameweza.
Ngapi?
57%. Yeah, cause ni kazi ambayo ina ujumbe ndani yake. Binadamu ni kazi kubwa, sio nisiwe mnafiki. Lakini kuna nani, kuna kazi zingine ambazo anafanyaga huwa anatudanganya brother. Yaani anabweka sana brother. Lakini
Kazi gani anatudanganya?
hazipo nyingi tu kutoa ya binadamu ambayo amepiga siku hizi. Binadamu mimi naikubali kwanza. Yeah, kwa hiyo zingine zote za hapo nyuma simuelewagi. Yeah.
Sasa hivi sweta mwanangu hadi kufanania na Fetty. Vipi kitu hii baba?
Ah, sweta ikafanania.
Ana sweta hili pia hata nani shemeji yetu pale.
Si ni nguo kama nyingine brother, alipenda akainunua.
Au ndo ushaenda kumnyang'anya, tunakuwa tunavaliana mapenzi muki.
Hapana brother, hii ni ya kwangu brother, hii ni ya mapenzi ya kuvaliana brother, hapana.
Mapenzi njenje.
Akitaka ya kwake basi ananunuliwa.
Alright. Sijazingua kweli baada ya wewe kumtaja Fetty, sijazingua mahusiano mengine ulionayo kweli, una wangapi sasa?
Ah, hujazingua brother, mimi sina hizo tabia. Haujazingua kweli.
Lakini awali mwanzo interview umeniambia kwamba una wengi.
Da. Hapana, sina wengi brother. Ni peke yake tu.
Hajiamini.
Hajiamini kabisa, ondoe hofu kwa ajili yangu. Yeah.
Labda tutarajie kuona lini mkiwa pamoja kwenye track ya pamoja wewe na yeye, ukiachana na ile ambayo ulifanya na Dogo Zuro Terote.
Yeah, inaendana, inategemeana brother, inategemeana. Yeah, na ni mambo ya kuongelea, kwa ni tofauti na mahusiano, ifisha kwa kikazi. Yeah, so tunafanya kazi tusifanye ti ni mahusiano hapana. Inakuwa inatakiwa kazi maana itasikilizwa na nini, itasikilizwa na watu. Yeah, so wasubiri tu siku ambayo itatokea tutafanya. Yeah.
Swali moja la mwisho kwako ni moja, nataka nikuoje hichi kitu na nitataji unijibu vizuri, sawa? Laiti maisha yako yangekuwa kitabu, sawa? Page ya mwisho kabisa ungeandika maneno gani?
Peji ya mwisho ningemshukuru Mungu kwa kumaliza life yangu au tuseme kwa kutimiza ndoto zangu in short. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante pia.
Tunaisubiri kazi hiyo tuweze kuona mafyeke aliyofanya Tolo na Pelva mle ndani.
Yeah, ni kazi kubwa brother, wengi wataona maunyama, nafikiri wanaona hata picha zenyewe zinasema. Yeah, kwa wasubiri tu kazi itakuwa out kesho. Yeah, na ni kazi kubwa. Yeah.
Sina la ziada zaidi ya kusema asante kwa Chopole 121 kukutanisha na mzee mzima FRENXIO Mr. Walimwengu ambaye anajua na ambaye hajui na ambaye anamjua ni wewe mwenyewe na maisha yenyewe ndo haya haya. Sema nini? Mshikaji ni mkwe wa pale pande ya pili. Sasa sijui kama ndo maana copyright ilitolewa ama vipi, tutajua hapo mbele kati. Soon tunamleta Nyago Bebero Kenge tuweze kujua mengi aliyojifunza kupitia copyright aliyopigwa na mzee mzima FRENXIO Mr. Walimwengu. Nyuma ya kamera Chaupole 121 akishirikiana na Laksha Baba, Mtumbadi, Mtuguda, Mtu Oda Day. Mimi niite Mr. 911. Bye bye.